Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea ambayo nadhani wewe ni mmoja kati ya watu ambao walipenda kujua ukweli uko vipi, fact ya vitu mbalimbali. Na Ustaz ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa akitusaidia mambo mbalimbali. Sasa leo tuko naye, nataka nizungumze naye kiundani zaidi. Ustaz, mambo vipi?
Popo.
Kama kawa.
Alhamdulillah.
Baada ya msanii wako kuzingua ukapotea mjini ukutaka usumbufu, sio?
Msanii gani kazingua?
Si msanii wako Harmonize.
Ah, kazingua eh? Kazingua.
Kuna namna watu wanadai amezingua zaidi, viongozi wa dini ya Kiislamu wanadai kwamba alichokifanya Harmonize sio poa. Naona uliposti kwenye Instagram ukiwa unadai kwamba wewe unampenda Harmonize kimziki, mambo mengine hayakuhusu. Watu wakaona kama umekwepa fulani hivi kuongea ukweli, Ustaz.
Sasa unajua jambo kama hilo akishasema mtu mmoja yatosha, si lazima kila mmoja aongee. Akisha yaani yeye mwenyewe Harmonize ni mtu mzima na ana akili timamu, anajua alichokifanya na amejua amekosea, basi. Mtu akishajirudi unaja kumfuatafuta kwa maneno. Maisha yanaendelea kama kawaida.
Kidesign watu wanaona kama hajajirudi hivi kwa sababu alirudi tena live akasema kwamba yeye ile ni kitu ambacho anaamini katika mindset yake kwamba mwanamke anatakiwa kupewa power, ndio maana akasema kwamba anahisi kwamba Mungu atakuwa ni mwanamke. Sasa watu wanatamani kumuona akija public kuja kusema kwamba mimi Harmonize kuanzia sasa nimekiri kwamba nilichokizungumza ni vibaya na ni makosa na ni dhambi, kwa hiyo naomba nisamehewe. Hicho nadhani ndo ambacho watu wengi wanatamani kukisikia. Labda wewe kama ustaz na mpenzi ambaye mpenzi wa muziki wa Harmonize ambaye umekuwa na connection ya ukaribu na Harmonize, huoni kama unafaa kumshauri?
Kwani Harmonize alisema Mungu ni mwanamke?
Hapana, alisema imemchukua miaka 30 kuhisi kwamba Mungu ni mwanamke, na watu wanadai kwamba ukihisi tu tayari umetenda dhambi.
Ah. Kama hivyo ni makosa, hakuna mtu asiyejua kama hivyo ni makosa. Lakini najua Harmonize alijirudi na akaleta istighfari na ni Muislamu. Kwa hakuna mwanadamu asiyetenda makosa. Muhimu tu sisi tuna imani kwamba Mungu si mwanamke. Eti dada wewe unaweza kuwa Mungu wewe? Mungu si mwanamke. Mungu hana jinsia, umeona?
Okay.
Mungu hana jinsia. Na Mungu hana upande. Huwezi kumnasibisha Mungu labda yuko mashariki au kaskazini au kusini au mbinguni au yuko chini, hapana. Kabla havijaumbwa vitu vyote Mungu alikuwa wapi? Basi hivyo alivyokuwa kabla hajaumba chochote kile, hajaumba mashariki, hajaumba magharibi, hajaumba kaskazini, hajaumba mbingu, hajaumba ardhi, ndivyo hivyo alivyo. Kwa binadamu wote tunafahamu. Cha muhimu tu kama Harmonize kama anasema amezingua, ni kumnasihi, kumrudisha kwa Mwenyezi Mungu kwa hikma, kwa wema na uzuri.
Okay.
Dini inalinganiwa kwa wema, kwa uzuri, sio kwa kutumia mabavu na kumkufurisha na kusema akifa azikwi kwenye makaburi ya Kiislamu. Huyo nasikia Dr. Sule alisema, kwani Dr. Sule ana makaburi? Yeye hana makaburi. Yeye hana makaburi. Harmonize akifa anakufa ni Muislamu. Labda aritadi aseme mimi sio Muislamu au ukatae Uislamu kabisa, ndio tutasema huyu si Muislamu.
Naona sasa msanii legend Dudu Baya ni kama amemtetea Harmonize, anadai kwamba hata kama alifanya makosa ni vibaya viongozi wa dini kwenda kusimama public kusema kwamba huyu kifanya hichi tutamlaani, tutafanya nini, Mungu pekee ndo analaani. Ni kweli kwamba binadamu astahili kulaaniwa na mtu kama shekhe au mchungaji isipokuwa Mungu pekee?
Alafu kuna hadithi ya Mtume katika Riyadhus Salihin nasema mara nyingi mtu akilaani, ukimlaani mtu ile laana huwa inapaa, inaenda juu. Alafu inamtafuta aliyelaaniwa kama ana haki ya kulaaniwa. Akiwa hana haki ya kulaaniwa, basi ile laana inaenda kwa yule mtu aliyelaani. Kwa watu mara nyingi wanajilaani wenyewe bila kujijua.
Okay. Alituahidi kwamba this Friday anakuja na ngoma mpya Harmonize. Anasema kwamba kuna ngoma mpya inakuja na atahakikisha kila mmoja ana enjoy. Kama mtu wa ndani wa Konde Gang, vipi kuna ile bang ambalo linakuja ni la kimataifa au la hapa hapa nchini?
Harmonize hajawahi kubahatisha hata siku moja. Hajawahi kubahatisha, huwa anafanya vitu vya uhakika. Harmonize ni mwanamuziki ambaye huwa anafanya kitu kamilifu. Hajawahi kubahatisha. Kwa kitu kinachokuja na imani watu wote watafurahi na atawashangaza na ataushangaza ulimwengu.
Sawa sawa. Hatimaye Marioo ameamua kufanya baby shower. Nadhani jana uliona the way alivyoshine na Paula kama mzee mtu mzima zako, lakini pia kama mtu ambaye umekuwa ukifuatilia ya muziki, ulionaje kile ambacho kilifanyika jana?
Sikukifuatilia, sikukiona na sikutaka, yani sikuwa na jana nilikuwa sikufuatilia mambo kama hayo.
Okay. Lakini nadhani uliona kile kilichotokea Tanga Siku mbili tatu zilizopita. Alikiba aliupokea mwenge pale Muheza, Diamond Platnumz akaupokea mwenge kule Pangani. Vipi kwa upande wako hizi sherehe mbili ulizionayo?
Alikiba alitisha. Alikiba alitisha. Yaani Alikiba ni noma. Au mwingine huyu nani kashafulia, kafeli sana, yaani kashapotea, hamna maajabu. Wewe huoni kwenye mkutano aliofanya juzi kati hapa Hayati, aliita mkutano wa waandishi wa habari, lakini walioenda ni vitotototo na tena na simu kama 12, kama watu 6 7 niliona waandishi.
Yeah.
Lakini zamani Dynamo alikuwa akiitisha mkutano na waandishi wa habari, watu unaona waandishi wa habari wakubwa wakubwa, mara huyu makamera, lakini ana maajabu sasa hivi. Kaita mkutano wa waandishi wa habari wameenda kama watu 6.
Okay.
Na vikamera kamera vya simu naona
Sasa unahisi hilo linatokana nini?
kufulia.
Amefulia.
Yaani ameporomoka sana kimuziki, yani ameshuka.
Muziki wake umeporomoka.
Sasa hivi ana maajabu, hajui kuimba, ni wewe si kitu gani, sijui ni kitu gani anachofanya sasa hivi. Umeona?
Kama Mtanzania mwenzetu unahisi nini ambacho tunaweza kufanya ili kumsaidia aweze kurudi pale alipokuwa?
Hamna haja kumsaidia, ni kuendeleza wengine waende mbali. Yule tuachane naye. Hamna ana maajabu. Labda sasa hivi anayembeba ni Chukiranga. Chukiranga ndo anayefanya, ndio maana sasa Chukiranga amekuwa na kiburi sasa hivi. Maana ashajua yeye ndo anamtegemea, ndiye msanii pekee anayemtegemea pale. Kwa hiyo kule hamna maajabu, photocopy hamna maajabu tena.
Okay. Na kule tunasikia kwamba kule Crown Media walifanya kitu kikubwa, wanadai kwamba imekuwa media ya kwanza Afrika kuanza kufanya show kabla mitambo kuwa hewani na kujaza watu 20,000 kwenye uwanja. Unahisi kwamba hili lina ukweli Ustaz?
Ya Crown. Pana Alikiba wafanye vitu ya uongo. Ni hiyo pana ukweli tena sana tu. Na Crown itakuwa ni redio moja kubwa sana hapa Tanzania. Na itakuwa italeta ushindani mkubwa sana katika media. Kwa sababu ni mtu ambaye hakurupuki, ni mtu ambaye hafanyi kwa show off, anafanya vitu vizuri. Pia nawafuatilia naona wako vizuri Crown Media.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba Pangani Diamond alikosea wapi hasa?
Sijaona haikuvutia show yake, haikuvutia. Kwa hiyo watu hawakuwa na mwemko nao kama kwa Alikiba ilivyokuwa kwa Alikiba.
Okay. Speak about mahusiano ya Harmonize na Posh Queen. Kwa sasa tumeona wakiwa pamoja na love imekuwa kubwa, wana shine kote kote, wako pamoja. Kama mtu ambaye unapata nafasi ya kuzungumza naye, ushamshauri labda kutafuta ndoa kwa Posh?
Cha kwanza ni kwamba yule mwanamke asilimu awe Muislamu ndio tuzungumzie ndoa. Umeona? Asilimu awe Muislamu, wafunge ndoa.
Okay.
Wanaendana na wanapendana. Sasa mwanamke kama kwa anampenda mwanaume lazima amfuate katika dini yake.
Sawa sawa.
Tukisikia tu Posha amesilimu amekuwa Muislamu tutajua kwa ana mapenzi ya dhati, anampenda Harmonize.
Sawa sawa.
Kama hajasilimu mpaka leo, anatakiwa asilimu, wafunge ndoa.
Sawa sawa. Ustaz, umewahi ku comment kwamba kuna namna Marioo baada ya kuingia kwenye mahusiano na yule dada kama mziki wake ulishuka hivi. Na sasa hivi Mwenyezi Mungu kawajalia binti amekuwa mjamzito, Marioo ametoa kibwagizo kipya, hakuna matata, bado kinaonekana kinafanya poa. Kwa vile ulivyokuwa na yale maono kwa kipindi kile na sasa, unaona kuna namna Marioo amejicontrol kaanza kupanda tena au vipi?
Mimi Marioo alipoanza mahusiano na Paula, alafu niliona kama yawezekana amejitengeneza, amejitafuta tena. Yawezekana amejitafuta tena.
Okay.
Mimi namwombea Mungu afanye vizuri.
Sawa sawa.
Na kwa sababu Marioo ni mwanamuziki mzuri, anajua kuimba na watu walimpenda. Lakini mara nyingi mapenzi unaweza kawa mapenzi wanasababisha mtu kufeli. Sasa tuone kama kwa sababu Paula si labda asiwe kama mama yake. Unajua wale, na najua kwa sasa hivi Paula alivyombebea mimba atakuwa amemkamata sana Marioo akili, na Marioo atakuwa anaona kama labda Paula anampenda sana. Kwa hiyo hapo ndo atakombwa vizuri. So mpaka nimekuzalia mtoto. So maana nimekuzalia nakupenda, kwa hiyo atakombwa. Atakombwa Marioo mpaka utamuonea huruma.
Okay, Ustaz, kuna kijana mmoja majuzi alinicheki akasema, bro, nakuonaga ukifanya interview na Ustaz Juma, na ni mtu ambaye kwenye mziki aishawahi kuwekeza akawasaidia mabrother ambao wengine walifanya vibaya kutokana na labda tamaa zao wenyewe. Je, hajafikiria labda sisi vijana wengine ambao sasa hivi tuna talent na labda tuna respect na tunajua umuhimu wa Ustaz kwenye industry, hajafikiria labda kwamba anaweza karudi katika nafasi yake na kuweka pesa ili kuweza kumsaidia kijana mwingine mwenye kipaji aje juu zaidi?
Hilo sitakujibu mapema. Sitakujibu mapema, nitakujibu siku nyingine.
Okay.
Kwa sababu swala la kuwekeza kwa wasanii wa Tanzania ni swala unatakiwa una moyo sana.
Sasa.
Wasanii unajua wa Tanzania vichwa vyao ni vichwa vigumu.
Okay.
Inahitaji moyo sana.
Okay. Neno moja kwa Harmonize.
Nampenda sana, namkubali sana.
Okay.
Yeah, kazi tu kwa sababu muziki wake ni mzuri na anaandika sana, yuko vizuri.
Okay.
Kwa hiyo Harmonize tutaendelea kumpenda, kumsupport mpaka mwisho wa dunia.
Okay. Neno moja kwa Alikiba.
Nampenda sana, amejitahidi, ameleta changamoto katika mambo ya media, akaze asikate tamaa kwa sababu ya maneno ya watu.
Okay. Kwa kumalizia, neno moja kwa Diamond Platnumz.
Au unataka neno gani?
Neno moja hilo sio
Natoa kicheko inatosha.
Asante sana Stars. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.